Hebu sema nguvu. Kwa afya sema power. Aina hii ya kwanza ya nguvu ambayo tunaiangalia ambayo ni dunamis. Neno dunamis kwa wale ambao hawakuwepo na wale ambao walikuwako na wakumbushia ili twende kwenye hatua ya leo. Neno la Kiyunani au Kigiriki ambalo ni msingi au mzizi wa maneno mangapi tuliyataja jana? Matatu. Dynamo ambayo inazalisha moto, lakini dynamite ambayo ni nguvu ya mlipuko au baruti. Nguvu ikikaa ndani yako, sio tu utazalisha nguvu ya kukutembeza, lakini ni nguvu ya kubomoa na kupasua kila kinachosimama mbele yako. Utakuwa mshindi daima kwa jina la Yesu. Lakini pia ni mzizi wa neno dynamic. Ukisema mtu fulani ni dynamic, maana yake ni mtu ambaye ana mtazamo siku zote chanya, huwa hawazi kufeli. Ni mtu ambaye hata katikati ya magumu na mashambulizi, hata katikati ya kukandamizwa na kushushwa chini, yeye huwa haoni kwenda chini, daima anaona kwenda mbele. Mtu ambaye ni dynamic. Kwa hiyo hii nguvu ikiwa ndani yako na nimeshafundisha namna ya kuichochea hii nguvu. Ukiichochea ikawa ndani yako, haijalishi uko bondeni, uko mlimani, uko kwenye tambarare, we unaona daima kufanikiwa, unaona daima kwenda mbele, na hakuna mtu anaweza kufanikiwa kukurudisha nyuma. Haleluya. Na ndio maombi yangu wiki hii, hiyo nguvu ikamate moyo wako, ikamate maisha yako. Mmoja aliyenielewa aseme amina yenye afya mahali hapa. Na Mungu anaenda anaiachilia kwa viwango kila siku, intensity ya nguvu ya Mungu inaongezeka. Na kadiri ambavyo unaachia moyo wako wazi, Mungu anafanya kitu mpaka kufika mwisho wa semina hii. Sio wewe yule. Amen. Na sio tu mtu ambaye ni dynamic, ana mawazo positive, yani chanya, ana mtazamo wa kuendelea mbele, kutokurudi nyuma, lakini ni mtu aliyejawa na nguvu, energy muda wote, akajawa na nguvu, na pia ni mtu mwenye mawazo mapya, new ideas kila wakati. Ni mtu ambaye ni mvumbuzi, innovative, ni mtu ambaye ni creative, mbunifu, mvumbuzi. Kwa hiyo nguvu ya dunamis ikikaa juu yako na ukaichochea ikawa kwenye maisha yako, daima utakuwa ni mtu wa kusonga mbele, daima utakuwa ni mtu wa kuwaza positive. Hakuna stress, hakuna depression kwako, hakuna kukata tamaa kwako. Na kila ukikutana na shida, Mungu atakupa mawazo ya uvumbuzi. Na wala sio shida peke yake, kila unapotaka kupiga hatua, iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya kihuduma, utashangaa kuna mawazo ya kiubunifu yanakuja ndani yako kwa sababu ya hii nguvu. Na kila unapochukua hatua kuyatekeleza mawazo hayo, upinzani unaotokea, hii nguvu ni dynamite, ni baruti, italipua huo upinzani na utatoboa kuendelea mbele. Mungu wangu na Mwokozi, Roho Mtakatifu wa Pentekoste, tukijua kumshika na kumkumbatia Roho Mtakatifu, ndugu zangu, tunaenda kupindua ulimwengu. Amen. Na ndio maana mimi katika chochote ambacho Mungu kasema nami na nimemthibitisha ni Mungu, huwa sigeuki nyuma. Sina option ya pili, daima mbele.